Jimbo letu la Bungoma wanahangaika wakisikia sisi ndiyo Sifuna.
The leaders, led by Nairobi Senator Edwin Sifuna, called on the government to be accountable in the discharge of its mandate, saying it has focused on taxing citizens while failing to fulfill the expectations.
Katika taifa hili letu la Kenya, niko na ripoti yenu watu wa Bungoma. Hakuna kura ya Kasongo mahali popote. Kuna wakora wachache wanatoka hapa Bungoma, wanakuja Nairobi, wanaambia Ruto ati kura yake iko hapa Bungoma. Ukweli Ruto hana njia ya kurudi ndani ya State House. Hana njia. Hana njia. Na nyinyi nataka mkae ngumu, mkae ngangari, mfuate ule mfano ambao uliwekwa na ndugu zetu wa Kabuchai, mfuate na ule mfano ambao umewekwa na ndugu zetu wa Ol Kalou, ya kwamba kila mtu ajue kwamba ni haki yake kupata maendeleo. As long as unalipa ushuru, kujengewa barabara is not a favor. Na sisi hatutapigia mtu makofi kwa kufanya kazi yake. Lakini William Ruto, watu wa Bungoma wamesema nikuambie, kabla ya uchaguzi wa 2027 pia wanakudai mitungi ya gas. Wanakudai viatu vile ambavyo ulipeana huko Ol Kalou. Wanataka utuletee meli zetu. Moja tutaweka hapa Khalaba, ingine tuweke Kitinda, tuiangaliange tu ikizunguka, lakini meli ni yetu. Ama namna gani? Ama namna gani? Tunasikia ulifungia kila mtu transformer kule Ol Kalou. Hata sisi saa hii hatutaki kugawana transformer, nipate yangu, Natembeya yake, hao wote kila mtu apate transformer yake.
Trans Nzoia Governor George Natembeya has also appealed to the ODM party to back Senator Edwin Sifuna's presidential bid in the 2027 general election.
Lazima tushikane sisi ili tumuondoe Kasongo kutoka kwa kiti. I want to challenge the leadership of United Opposition who is going to be man enough and stand up and say Sifuna anatosha. Maana anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi?
Alisema hali ya maisha, gharama ya maisha itashushwa iwe chini. Gharama ya maisha iko juu ama iko chini? Iko chini ama iko juu? Na huyu Ruto ni mnafiki number one. Mnafiki ana sifa tatu: ni muongo na hawezi kutimiza ahadi. Na alisema ya kwamba vijana watapata kazi. Mmepata kazi kweli?
Residents of Trans Nzoia County have also called on security agencies to maintain peace during all Linda Mwananchi Movement's meeting, citing the absence of police officers during a gathering held at Posta Ground in the town, which attracted a large crowd.
Bila kuwa na polisi katika huo mkutano, tumeona mkutano umekuwa wa amani. Wakenya tumekomaa, Wakenya tuna akili timamu, Wakenya tunajua kujilinda, tunajua uharibifu ni mbaya, tunajua kuumiza mwenzetu ni vibaya. Hakuna haja Wakenya wakutane mahali pamoja wapigane.
So mimi nataka tu kusema ya kwamba kuambia Wakenya, tumechukua sasa mtoto wenu, tumemkabidhi nyinyi katika Kenya, muweze kumuweka katika uongozi ya president.
Kama wapiga kura tumekuja tumekaa chini na tumeamua mara hii hawa viongozi hawatatukosanisha. Vile Natembeya amesema, saa hii tumejua candidate wetu ni Edwin Watenya Sifuna. Na nataka nirai wakaaji wa Bungoma, mara hii hatutaweza kufuata yale mambo ya viongozi wengine. Mambo ya Ol Kalou yametufunza, wakileta pesa mtakula, mtafanya nini, lakini tunajua kiongozi wetu atakuwa Edwin Watenya Sifuna.
Modesta Nasimiyu, Bungoma.